Hivi karibuni mahakama ya wilaya ya Babati ilifutilia mbali kesi ya ukatili iliyokuwa ikimuhusu mbunge wa jimbo la Babati mjini Pauline Gekul, ambaye amewahi kuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria na uteuzi wake ulitenguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kesi iliyokuwa ikimkabili inahusiana na tuhuma za unyanyasaji dhidi ya mfanyakazi wake Hamisi Ali. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Babati Victor Kimario ndiye aliyehusika kufuta kesi hiyo, ambapo mkurugenzi wa mashtaka DPP aliwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hiyo. Mengi yalizungumzwa. Leo tumempata mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu, anatueleza maamuzi yaliyotumika kufuta kesi hiyo na ni kwa nini kesi hiyo imefutwa mapema zaidi kuliko kesi nyingine ambazo tumewahi kusikia zikihusisha matukio hayo.
Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imeeleza namna gani kesi ya jinai inaweza kuanzishwa. Kifungu cha 128 kimeeleza namna mbili ambazo kesi ya jinai inaweza kuanzishwa. Ya kwanza ni kwa mwendesha mashtaka kwenda na mtuhumiwa ambaye ameshakamatwa mbele ya hakimu na akiwa na hati ya mashtaka akaisajili, kesi inakuwa imeanzishwa. Namna ya pili, sheria imetoa mwanya kwa mwananchi yoyote anayeona kosa la jinai limetendeka. Sasa generally mwananchi akiona kosa la jinai limetendeka anapaswa kwenda kuripoti kituo cha polisi. Sasa inaweza katokea mazingira aidha kituo cha polisi kiko mbali au kwa namna yote hawezi kwenda kituo cha polisi. Kwa hiyo sheria imempa nafasi ya kupeleka malalamiko yake, complaint, kwa hakimu mwenye uwezo wa kusikiliza shauri hilo. Anapeleka complaint. Huyu mtu akipeleka complaint kwa hakimu, kama complaint yake iko kwa maneno, hakimu anapaswa kuiweka kwenye maandishi. Lakini kama iko kwenye maandishi, hakimu ataipokea na kuiangalia. Akiona kweli kuna uwezekano wa kosa hilo kuwa limefanyika, sheria inamtaka hakimu aandae hati ya mashtaka ambayo ataisaini yeye na yule mlalamikaji, complainant. Kama hawezi kuandaa yeye hati ya mashtaka, sheria inasema atacause hati ya mashtaka iandaliwe. Kwa hiyo yeye anaweza kuelekeza mtu sasa aandae ile hati ya mashtaka, lakini mwisho anatakiwa kuisaini yeye na yule complainant. Hati ya mashtaka ikishaandaliwa, maana yake kesi ya jinai itakuwa imeanzishwa. Sasa kesi ya jinai hii, je, ni ya jamhuri ambayo DPP anapaswa kuisimamia ama yule complainant anaweza kuisimamia mwenyewe? Sasa jibu hapa liko wazi. Mwenye jukumu la kuendesha mashtaka ni mkurugenzi wa mashtaka ambaye ni mimi. Kwa hata kama mwananchi atapeleka complaint kwa hakimu na hakimu akaona ina mashiko akaelekeza au yeye akaandaa hati ya mashtaka, anayepaswa kuendesha yale mashtaka ni mkurugenzi wa mashtaka, si mtu mwingine yoyote. Sheria imetoa nafasi kwa mtu kwenda kupeleka malalamiko, alafu hakimu atayashughulikia. Na hakimu akiona hayana maana atayatupilia mbali. Sasa kumekuwa kuna kitu watu wanachanganya, private prosecution. Huyu mtu aliyepeleka malalamiko kwenye kesi hii ya mheshimiwa mbunge wa Babati, Mheshimiwa Pauline Gekul, ameipeleka chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne ambacho ndo kinaeleza hayo niliyoeleza. Ile sio private prosecution. Sio private prosecution. Lakini sheria yetu Ina kila kitu, imetoa mwanya pale mtu anapoona kwamba haridhiki na namna ambavyo mkurugenzi wa mashtaka pengine anaendesha mashtaka yake, imempa nafasi ya kuomba kuendesha mashtaka yeye. Sasa kifungu cha 99 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai imetoa utaratibu. Imetoa utaratibu. Na kifungu hiki kiko vizuri kabisa. Labda nikisome. Kinasema hivi: any magistrate inquiring into or trying any case may permit the prosecution to be conducted by any person. Any magistrate inquiring into or trying any case may permit the prosecution to be conducted by any person. Kinaendelea na maelezo mengine. Maana yake ni nini? Hakimu anayefanya uchunguzi, kuinquire, sijui nitumie neno gani, sheria inasema kuinquire. Maana yake kuna kitu kiko mbele ya hakimu. Hakimu akiona kuna sababu ya kumruhusu mtu mwingine kuendesha mashtaka, basi anaweza kumruhusu. Pale kuna vitu viwili. Trying any case, maana yake kesi ipo tayari mahakamani inaendelea, kuna mwendesha mashtaka wa serikali yuko pale, halafu kuna mtu mwingine anakuja anasema, mimi naomba kibali niendeshe kesi hii mwenyewe. Hakimu ataangalia na ataruhusu baada ya kujiridhisha na sababu kwa nini uendeshe wewe na sio huyu mtu ambaye ana majukumu ya kikatiba na kisheria. Kwa nini? Kama kuna sababu ambazo utazileta, hakimu ataridhika nazo, anaweza kukuruhusu. Na endelea. Sasa kilichotokea kwa Pauline Gekul, swala hili limeripotiwa kwenye kituo cha polisi kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai. Polisi wanachunguza, wanaendelea na uchunguzi. Mara mkurugenzi wa mashtaka anaona kuna kesi ya jinai imesajiliwa mahakamani, na nimeiona na mimi kwenye mitandao ya kijamii. Nikafuatilia kujua, je, ule utaratibu uliowekwa kwenye kile kifungu cha 128 umefuatwa? Lakini kesi imesajiliwa, imepewa namba, criminal case number, imesajiliwa mahakamani. Nadhani criminal case namba 179 ya mwaka 2023 imefunguliwa mahakamani, mkurugenzi wa mashtaka hajui. Na wakati huo huo polisi wanaendelea na uchunguzi. Na polisi walikuwa na vitu viwili wanavyovichunguza. Pauline Gekul alikwenda polisi kulalamika kwa vitendo vya kijinai anavyodhani vimefanywa dhidi yake. Lakini yule aliyekuwa akilalamikiwa mmojawapo naye amekwenda polisi kulalamika dhidi ya mheshimiwa mbunge wa Babati. Kwa polisi walikuwa wanafanya uchunguzi wa vitu viwili, wanaendelea navyo, hawajafika mwisho. Mkurugenzi wa mashtaka anaona kuna kitu kimefailiwa mahakamani na kesi ya jinai imesajiliwa mahakamani na summons zimetolewa. Sasa mimi kama mtu niliyepewa dhamana ya kusimamia mashtaka, nikiacha bila kusimamia, nikiacha jukumu langu la usimamizi, nikaacha tu mtu yoyote akijisikia anaenda kumshtaki mtu yoyote, hii nchi itakuwa vurugu, itakuwa vurugu. Mwandishi, leo mtu anaweza ukasikia tu ameshakufungulia kesi pale mahakama ya hakimu kazi Kisutu kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha, mkurugenzi wa mashtaka hajui, alafu uko mahabusu kwa sababu ni kosa ambalo halina dhamana.
Ni makosa.
Yaani ni mkurugenzi atakuwa anasikia tu huko, huyu kuna mtu kafunguliwa mashtaka, kuna mtu itakuwa ni kero. Haya majukumu ni ya mkurugenzi wa mashtaka.
Amepewa majukumu haya kikatiba na kisheria. Kama kuna mahali uridhiki na namna ambavyo mkurugenzi wa mashtaka anafanya, fuata tu utaratibu. Ungeenda kuomba private prosecution, ukaombe file application mahakamani, sema mimi nimeona kuna kosa hili limetendeka, lakini machinery za serikali hazifanyi chochote, mimi naomba niendeshe mwenyewe. Alafu tutapewa nafasi na sisi ya kujibu, alafu then mahakama itaamua. Kwa hiyo nilipoona hayo na wakati huu uchunguzi unaendelea, mimi niliamua kuiondoa ile kesi mahakamani, na nimefanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Sheria inaniruhusu kuintervene, kuingilia kati na kuondoa kesi yoyote iliyofunguliwa na mtu yoyote, hata zile ambazo nimezifungua mimi, nikiona kuna sababu, kuna taarifa mpya nimezipata ambazo pengine mwanzoni sikuwa nazo, kwa sababu ya ile misingi ya kutaka nitende haki, naweza kuamua kuondoa ile kesi. Na kama kuna taarifa zingine za ziada zitapatikana, naweza nikairudisha. Kwa hiyo ni majukumu ambayo mkurugenzi wa mashtaka amepewa. Kwa hiyo niliondoa kesi hii kwa sababu hizo. Niwaambie tu Watanzania, mkurugenzi wa mashtaka akiacha hili swala liendelee la mtu yoyote anaenda kufungua kesi ya jinai, tena sasa bila kufuata ule utaratibu, kwa sababu kile kifungu kinamtaka yeye, kifungu cha 128 kinamtaka apeleke tu malalamiko yake kwa hakimu, alafu hakimu yeye ataandaa hati ya mashtaka au atakozi hati ya mashtaka iandaliwe. Katika kukozi hakimu anaweza kaileta kwangu, kwanza kuna malalamiko haya nimeyapata na nimeona yana mashiko, andaa hati ya mashtaka. Kwa nitaandaa hati ya mashtaka. Sasa tukiacha hii ikafanyika hivi, kila mtu atakuwa hayuko salama. Tukitofautiana huko mtu anaenda kukushtaki. Na kwa bahati mbaya sana kwenye jinai huku hakuna gharama. Yaani mimi nikikushtaki utakaa mahabusu miezi 6, halafu baadaye kuja kuonekana kwamba ile kesi haina kitu, unashinda ile kesi au mahakama wanaifuta, huwezi kudai gharama.
Unatoka tu.
Utatoka tu mtu amekusumbua hivyo. Ni tofauti na kwenye madai. Kwenye madai sheria imeruhusu wewe mshtaki mtu, lakini sio kwa vitu ambavyo ni havina mashiko pia. Frivolous, vitu hivyo mahakama inakataa, mahakama inaweza ka reject. Lakini ukimshtaki mtu kwenye kesi ya madai, kesi ikisikilizwa ikafika mwisho, mahakama wataamuru huyu mtu akulipe gharama za usafiri kwenda mahakamani na kurudi. Kama unatoka mikoani utalala hoteli utalipa, kama umelipa gharama za wakili na gharama zote zile. Kwa walau kwenye madai huko unaweza kupata. Sio kwenye jinai. Kwenye jinai utalazimika kwenda kufungua kesi nyingine ya madai. Kwa hiyo kwenye jinai huku mkurugenzi wa mashtaka mimi ninaamini sijashindwa kutekeleza majukumu yangu. Ninayo timu ya mawakili na waendesha mashtaka wazuri sana, wenye weledi, wako committed, wanaweza kuifanya hii kazi kwa weledi kabisa. Hatujashindwa na tutaifanya. Lakini ni nani tunamshtaki? Tunamshtaki lini na wakati gani? Sasa hili ni la kwetu na tunaongozwa na ile misingi ya kikatiba. Majalada ya Pauline Gekul yamefika, yako ofisini kwangu na tunayafanyia kazi. Na pengine kabla wiki hii aidha tunashtaki au hatushtaki. Sasa hapa tuna washtakiwa wawili. Tuna lile ambalo Pauline Gekul alilalamika na kuna lile ambalo Pauline Gekul amelalamikiwa. Yako yote ya
Mkuu samani, huku Gekul analalamikiwa nini na huku yeye analalamikia nini?
sasa nisingependa kwenda kwenye hilo kwa sababu bado tunafanya uchambuzi na uchunguzi unaendelea.
Na uchunguzi unaendelea.
Wakati gani tukiamua kushtaki, ukifika wakati wa kuamua kushtaki, tutaamua kushtaki na aina ya makosa, kwa sababu ushahidi ndio utakaotuongoza ni kosa gani limefanyika. Kwa tutafanya tunazo kesi mbili, yaani na majalada mawili ambayo yameletwa kwangu kuhusiana na swala hilo.
Kwa hiyo mna kesi mbili. Sawa sawa mkuu. Hapo hapo mkuu. Kwa hiyo hawa wote bado nafasi wanazo kwenye hiki ambacho kimetokea. Gekul ana nafasi na huyu mwingine ana nafasi.
Ya kuweza kuamua kwamba anataka jambo lake liendelee, au maamuzi ya sasa hivi yanatoka kwenye ofisi ya DPP ambayo ishafikiwa kesi zote, inaamua inaenda na jambo gani?
Maamuzi ya kushtaki ni ya mkurugenzi wa mashtaka. Kwenye kesi za jinai, wewe uliyeathiriwa na yale matendo ya kihalifu ni shahidi, lakini kesi ni ya jamhuri. Kwa nini tunasema kesi ni ya jamhuri? Matendo yale ya jinai hayamuathiri mtu mmoja, yanaathiri jamii. Yanaathiri jamii. Kwa mfano, mtu anafanya kitendo cha ubadhirifu wa mali za umma, ni jamii yote ambayo itaathirika, sio mtu mmoja. Lakini mtu anayefanya matukio ya kihalifu, labda ujambazi, uwizi, sio mtu mmoja anayeathirika, yanaathiri jamii yote. Ndio maana hata ukiona kesi inafailiwa mahakamani ya jinai, ni jamhuri dhidi ya yule mtuhumiwa, sio yule victim. Yule victim sisi tutamuita kama shahidi. Kwa maamuzi ya kushtaki ama kutokushtaki sasa ni ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kupitia kwa mkurugenzi. Mheshimiwa ndugu mwandishi, ni kuonyesha tu kitu kidogo. Kama nilivyosema awali, sasa kuna vitu vingi kwenye jamii vinaendelea, mitandao ya kijamii, lakini kuna wanaharakati, kuna mambo mengine yanakuwa na hisia, kuna mengine yanakuwa na elements za kisiasa. Haya yote yanaweza kuleta taharuki kwenye jamii, hasa baada ya ujio wa mitandao ya kijamii. Taarifa zinasambaa, mtu akiamua kupotosha anapotosha. Kwa mfano, kama nilivyoeleza mwanzo, labda sasa niende kwa vituo kidogo. Huyu aliyepeleka haya malalamiko, na yeye alikuwa anajua kwamba hawezi kupeleka hati ya mashtaka. Ameititle hii dokumenti yake kama complaint, lakini chini yake akaweka makosa, akaweka contents za hati ya mashtaka. Sasa kile kifungu nilichosema, labda nikisome tena kwa taratibu ili twende pamoja. Kifungu cha 128. Kifungu cha 128 kinasema, cha kwanza, proceedings may be instituted either by making of a complaint or by the bringing before a magistrate of a person who has been arrested with or without a warrant. Hii ndizo namna mbili za kufungua makosa ya jinai, kwa kupeleka complaint au kwa kumleta huyo mtu ambaye ameshakamatwa. Amekamatwa aidha kulikuwa kuna hati ya kumkamata au pasipokuwa na hati, lakini ameshakamatwa, anapelekwa mahakamani. Kifungu cha pili. Sasa ukiangalia hii document ambayo imesajiliwa mahakamani imesema complaint, imesema made under section 128 subsection 2 and subsection 4 of the Criminal Procedure Act Cap 20 of the Revised Edition 2022. Sasa ngoja mimi niwasomee hicho kifungu kinasemaje. Kifungu cha pili ambacho kimetumika kinasema any person who believes from a reasonable and probable cause that an offense has been committed by any person may make a complaint of the offense to a magistrate having competent jurisdiction. Wewe unapeleka complaint tu, bwana, kuna kosa limefanyika. Tena inasema believe from a reasonable and probable cause. Yaani wewe mwenyewe uamini kutoka moyoni mwako kwamba, au kuna sababu za wewe kuamini kwamba hili kosa limetendeka. Unapeleka complaint kwa hakimu. Lakini kifungu cha 4 ambacho amekitumia kinasema a complaint may be made orally or in writing, but if made orally shall be reduced to writing by the magistrate, and in either case shall be signed by the complainant and the magistrate. Sasa hii document ambayo inasambaa mitandaoni, ambayo aliyeipandisha kwenye mitandao ya kijamii ndio huyo aliyeiandaa na kuipeleka mahakamani. Kuna mahali imesainiwa na hakimu?
Kuna mahali ilisainiwa na hakimu? Naweza kukupa copy lakini.
Haina.
Sasa kwa hiyo hii ilikuwa ni kama complaint. Sasa kifungu kinachofuata kinasema the magistrate upon receiving any complaint shall, subject to section 129, draw up or cause to be drawn up and shall sign a formal charge containing a statement of the offense with which the accused is charged, unless the charge has been signed and presented by a police officer. Kuna hati ambayo hakimu ameisaini kwenye hili shauri, mimi sijaiona. Ipo? Haipo. Kinachosambaa mitandaoni ni hiki kidocument, kicomplaint ambacho sasa ukiondoa hii title hapa, kinachobaki hapa, haya hizi ni content za charge. Sasa hii imeandaliwa na wakili. Imeandaliwa na wakili. Huyu wakili anajua anachokifanya. Alilenga kupotosha jamii. Na ni kwa nini aka upload document ambayo ameisajili mahakama? Hii ni document ya mahakama sasa. Kwa nini akai-upload kwenye mitandao ya kijamii? Kwa hiyo pengine alikuwa na kusudi la kutaka kuipotosha jamii. Lakini niliona comment fulani alisema huu ni ushindi, whether tutashinda ama hatushindi, tayari huu ni ushindi. Kwa hiyo hili lengo lake ni kuembarrass, lengo lake sio kutenda haki. Yeye alichokuwa kukifanya hiki hakikuwa na shida, angekipeleka kwa hakimu, hakimu angekiangalia, akiridhika kina mashiko. Sheria inamtaka hakimu sasa aandae hati ya mashtaka au akozi hati ya mashtaka iandaliwe, afu na yeye aisaini. Hicho kitu hakikufanyika. Lakini kilichotokea sasa, hii document imesajiliwa kama criminal case, imepewa namba ya kesi ya jinai, kitu ambacho sio sawa. Sasa je, mimi mkurugenzi wa mashtaka ninakaa kimya?
Pagumu.
Ninakaa kimya? Siwezi kukaa kimya.
Pagumu sana.
Na nadhani sasa swala hili pengine jamii lione. Hapa hakukuwa na nia ya kufungua kesi ya jinai. Pengine labda kulikuwa kuna sababu zingine nyuma ambazo sisi hatujazifahamu. Lakini bahati mbaya jamii imelipokea na wanaona kama ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka haifanyi kazi yake ipasavyo. Lakini nimetekeleza majukumu yangu mimi ya kisheria kuintervene hapo. Unajua leo ni kwa huyu aliyepelekwa mahakamani, kesho itakuwa kwa mtu mwingine yoyote. Nisipofanya kesho tena nitapata malalamiko, mkurugenzi wa mashtaka hafanyi kazi yake. Sasa kama kuna haja ya kufanya private prosecution, kifungu cha 99 kiko vizuri. Warudi mahakamani, waombe, waseme sababu, mahakama itaangalia, ikiridhika watawapa kibali cha kufanya private prosecution. Na mimi nitakuwa naangalia, japo mamlaka yangu ya kikatiba na kisheria bado ninayo, hata ile naweza nika intervene wakati wote nikiona kuna sababu za kufanya hivyo. Sasa pia uliniuliza kwa nini haturuhusu private prosecution kufanyika, watu kufanya mashtaka. Labda nilijibu hapa hilo swali pia. Sheria inaruhusu na sio swala la DPP kuamua au kukataa. Wewe ukitaka kufanya private prosecution, nenda mahakamani kaombe. Alafu mimi nitapewa nafasi, mahakama ikiridhika itatoa maamuzi. Lakini sasa kile kifungu ibara ya 159 capital B ya katiba, kile kifungu kidogo cha 4 cha 3 kinasema mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka kwa mujibu wa ibara ndogo ya pili yaweza kutekelezwa na yeye mwenyewe au kwa maelekezo yake na maofisa waliopo chini yake au wengineo wanaotekeleza kazi hiyo kwa maelekezo yake. Zipo kesi ambazo mimi nimewapa mawakili wa kujitegemea kuziendesha, sio watu walioko chini ya ofisi yangu, sio mawakili wa serikali wako ofisi ya taifa mashtaka. Lakini zipo kesi ambazo mkurugenzi wa mashtaka ameteua wakili wa kujitegemea akaendesha. Kwa mfano, kupe mfano mmoja.
Ikitokea labda wakili wangu amefanya kosa la jinai na tunamshtaki, ambapo ishatokea, tumeshawashtaki mawakili wetu ambao wamekwenda kinyume, kwa sababu sheria sisi tunatenda haki pasipo kuangalia nani kafanya nini. Ikitokea wakili wangu wa serikali amefanya kosa na mimi najua mawakili wenzake wanaweza kuwa na muhali, naweza nika appoint wakili wa kujitegemea, nikampa instrument, nikamwambia niendeshe kesi hii, na ataendesha. Na ipo mifano mingi ya mawakili ambao wameshateuliwa na mkurugenzi wa mashtaka na wakaendesha mashtaka. Kwa hiyo si kitu ambacho hakipo, kinafanyika kwenye nchi yetu.